Oa, simama.
Alafu unaongea kama nani kwanza?
Oa. Afu naongea oa.
Wewe unaongea kama nani kwanza? Afu usije ukaleta masharti.
Wewe mwanangu wewe uniweza au sio?
Oh, sikia masharti.
Yaani maskani afu unaniletea wewe nani?
Oh. Oh, oh, sikia
Ngojeni
Oa nini wewe?
mwanangu wewe.
jamani.
Eh?
Oh.
Ndio mwana.
Oa. Dogo, yaani hii ni ngazi mzee.
Oh, sikia.
Oa. Oa, hii ni ngazi tu. Oa.
Oh, sikia.
Oa, oa wewe.
Sasa je, mwanangu, wote kama unavyofanya kazi
Unataka mangi na mkojani wale
wakose hela
Wapemba wale.
dukani, nitaenda kununua mchele, nitaenda kununua mkaa, nitaenda kununua mafuta, nitaenda kununua sijui nini, hata mboga ya majani pia nkanunua mwanangu.
Mm. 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 Ah, nyie wazee wa zamani hamchelewi, unaweza kushangaa umeenda kukodi shamba huko kaanza kulima mpunga. Utaki hata kilo moja ya
Eh, sio kulima mpunga mwanangu, yaani kule kwetu kijijini mama yangu kaachiwa mashamba na baba yake kibao kwa babu yangu.
eh.
Hey, utamuumiza mwenzio mama, umeelewa eh?
Eh.
Yapo kibao ni kwenda kulima tu, upo
Unasuka.
akusuke tena hiyo midude bado tena wataka kusuka.
Sana ama ah, yani anazibana hivi ili ziwe na ushirikiano.
Mm. Sasa mwanangu, kuna kitu nataka nikufundishe, eh?
Eh. Kitu gani tena? Kitu gani tena?
Si kule nyumbani kwetu kijijini, ndege hizi ndege zinazokaa airport, sio ndege mnyama, sijui ndege mnyama, ndege nani?
Eh. Ah, ndege ni ndege tu na mnyama ni mnyama.
Wenda utamuumiza mwenzio jamani. Jamani, umesikia?
Eh.
Kwa hiyo yule ndege asubuhi, yani alfajiri, yule ndege mwenzio anatoka na huko
Eh. Eh.
kwenda kukaa juu ya paa, anaimba sasa
Inakuwa mchana au usiku?
asubuhi jamani, alfajiri. Wewe alfajiri uijui niko, mbona unanizalilisha? Unakuwa mtoto mdogo.
Kidogo memory ilifutika.
Mm.
Kumbukumbu ikapotea.
Huyo ndege akikaa pale juu ya paa anaimba alfajiri, watu wanataka ende shamba.
Eh.
Mainda kwizanani, mainda seza nchedu, anaimba Kiluga
Zigua.
ndiyo. Mainda humogoha, mainda nagohani, mainda ntoze mkono chigudi cha uma, mainda ntendeze. Huyo anabaki
Na huwa anatua kwenye bati la kila mtu au ni kuna sehemu tu pekee huwa anatua?
Bati lolote tu, unafikiri ndo akatoe sehemu maalumu kakodiwa? Bati lolote bati lolote mwanangu, Bati lolote.
Eh. Ah, sema nyie watu wa zamani kidogo mna raha.
Raha yetu ni
Zamani ni mnakaa, nasikia mlikuwa mnaweka nini vile inaitwa sijui vikome.
mm. Mm.
Mnakaa wanachoma, mnaanza kusimuliana hadithi na wazee.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa hivi utamkalisha nani?
Nani mtu ukimwambia saizi njoo kae fanya hivi, atakwambia anaenda samaki, sijui mtu fanya hivi, sijui chakula jazi, anakwambia anaenda kwa Shilole, sijui anaenda kwa nani, sijui anaenda kwa nani.
Ameenda kwa nani? Eh.
Upo nani saizi?
Watoto wa siku hizi.
Utamuumiza mwenzio huko anakunja sura jamani.
Hamna, simuumizi.
Mama, kama vita
Jamani, umuumize huku baba anakunja sura. Mm.
ugomvi.
Yeah, jamani.
Ila zamani walikuwa watu wana raha sana.
Mm.
Raha sana.
Mm.
Hata tu maisha yao ni tofauti na sisi.
Ni hivyo mwanangu, maisha ni yana raha.
Eh?
Wewe mwenyewe ndio unatakiwa utengeneze maisha ya raha, na wewe mwenyewe ndio unatakiwa kutengeneza maisha ya karaha. Hii dunia ilivyo, ukitaka maisha ya raha, basi raha utakayoipata ni wewe utaonyeshea watu una raha, kumbe ndani una raha.
Eh. Una raha.
Lakini ukisema uishi maisha yale yanayohitajika, unaishi, watu wanasema unaishi nomo, yani ni wewe.
Kawaida.
Kwa hiyo unalaa ndani, unalaa nje.
Pambanie maisha yetu sasa hivi, tengeneze furaha, maana maisha sasa hivi yamebadilika sana,
Hey,
yamebadilika sana.
maisha yamebadilika, yamebadilika, yamebadilika sana.
Na kama sisi ambao ndo tunaanza kuingia kwenye ndoa hii,
Eh.
tujipange mno.
Kwani mama yako mimi mpaka naondoka kwenye ndoa kwa sababu gani?
Yaani.
Hilo swala tuliache.
Wenyewe ndo hao.
Ndio wao, si ndio ulomchagua? Ndio mkeo ulomchagua.
Nimemtoa kule kijijini kumleta huku inamaanisha kwamba atakuwa tofauti kidogo na wengine.
Na inawezekana.
Nimuombee lakini.
Mapema tu mambo yenyewe ndio kama hayo, muombe kuna nini?
Maana unasikia mtu ukimtoa kijijini akishafika mjini akiujua mji tu kidogo tayari.
Lazima iwe hivyo. Yaani lazima iwe hapa tuteti huyu hapa tunaongea. Mtu bora uoe mtu aloshindikana, kashafanya migunzulo yake huko, kashafanya mingolongonjo yake huko, ukimchukua ukimweka ndani naona huyu akinitoa naenda wapi? Jibu hakuna.
Ameshapambana na maisha yote.
Lakini wewe anakuona mzuri kwa sababu ulimchukua kijijini leo. Akija kupata mzuri zaidi ya wewe atakaa.
Una imani naye? Eti bibi, utanisaliti?
Ah, umecheka mimi Rukia.
Tunapendana si jamani.
Sana, mpendane kweli kweli, wabaya waulizane mwanangu we.
Lazima liwaume.
Ndo. Na liwachome.
Penzi jipya.
Penzi.
Odi humu ndani. Ah, mkubwa naye sijui ameelekea wapi, sijui humo ndani humo. Odi humu ndani. Bi mkubwa. Odi.
Karibu.
Odi humu ndani wa bi mkubwa wewe. Hii wapi hiyo?
Karibu. Uko uwani huko karibu.
Ah, bi mkubwa.
Oh.
Ah. Naona mazingira mazingira.
Mwanangu karibu bwana.
Ah, ndo mboga mboga wao ndo masafi yenyewe hapo.
Mboga mboga hizi.
Ah, nakubali.
Mboga mboga baba.
Nakubali. Poa vipi?
Karibu.
Asante, oa. Vipi hapo? Wa bi mkubwa?
Oh.
Ah, sema hapo yenyewe ni gani unajua? Nasema ni hivyo tu. Hapo yenyewe mimi nilikuwa nimekuja kumletea mchumba huyu, nimekuja kumcheki mchumba.
Hey. Mwanangu utia.
Wenyewe mchumba ni wangu bi mkubwa. Mchumba mimi namuelewa.
Sasa mwanangu wewe.
Afu mimi usikie, afu isitoshe sawa bi mkubwa, huyu mchumba mimi nimetoka naye mbali. Eh, huyu mchumba kitambo enzi zile. Mchumba wangu mwenyewe anaelewa hapo wenyewe.
Sasa na wewe nani Kosi? Utoke naye mbali huyu mke wa huyu kamtoa shamba.
Mke wa huyu wapi? Unajua bi mkubwa nimetoka naye wapi huyu wa shamba wapi mke wangu huyu? Huyu mrembo wangu bi mkubwa kitambo enzi zile downtown. Unaelewa bi mkubwa?
Kwa mwanangu wewe unaniweza au vipi?
Sio kukuweza tu afu subiri subiri.
Asa unakujaje maskani? Yaani unatimba maskani, alafu unaletea pilika huyu waifu wangu.
Oh, sio maskani afu unamjua kama nani kwanza?
Oa, hem simama. Oa.
Wewe unamjua kama nani kwanza afu usije ukaleta mashaka.
Alafu mke Oa. Kwa mwanangu wewe unaniweza au sio?
Oh, sikia mashaka yenyewe.
Yaani maskani, alafu unaniletea pilika.
Oh. Oh, afu sikia.
Wewe nani?
Oh, sikia wewe. Oh,
Oa nini
Ngojeni kwanza
mwanangu wewe.
wewe?
jamani.
Eh?
Oh.
Oa. Ndogo, yaani hii ni ngazi mzee.
Oh, sikia.
Oa. Oa, hii ni ngazi tu. Oa, mimi nakumundu
Oh, sikia. Oh, eh.
Jamani, jamani.
mkubwa. Oa wewe.
Oh, tulia. Oh, sikia.
Oa.
Oh, eh.
Sikia mdogo wangu nikuelekeze
Jamani, jamani.
Oh, mwenyewe tu.
hapa maskani, hapa Kiomboi.
Oh, sikia wewe oh.
Oa wewe. Oa wewe.
Jamani, jamani, jamani.
Tulia basi mdogo wangu. Oa.
Jamani, jamani, jamani.
Oa.
Oh, bi mkubwa.
Hii sheria, oa.
Oh, baridi.
Oa jika 27. Oa, hii namba 0, hii namba tasa mdogo wangu.
Oh, hizi 45 imevurugwa. Oh, eh.
Jamani.
Oa wewe.
Hii
Oa unanichukuliaje?
Mboga
45 sikia mambo.
Oa.
zangu jamani.
Oa 45 nini?
Oh, eh.
Oa, hii namba 0 haigawanyiki.
Oh, afu mchumba tu, kwani unasemaje wewe?
Oa, hii namba tasa. Oa mdogo wangu. Oa.
Niko nisikilize basi
We mchumba tu wewe, afu
Oa.
jamani.
oh, tulia babu.
Bi mkubwa mwelekeze huyu
Niko nisikilize.
Oh, mwenyewe nimevuruga.
mtoto. Oa, hii namba tasa hii.
Mwenyewe nimevuruga.
Nenda kule jamani.
Mwelekeze.
Oh, tulia wewe, hapo yenyewe 45 tu.
Mwelekeze. Oa mdogo wangu wewe.
Twende twende twende.
Oh, sikia bi mkubwa.
Oa wewe.
Twende twende.
Oh, sikia bi mkubwa, hapo yenyewe hatujamaliza.
Twende bwana.
Oh, bi mkubwa hatujamalizana hapo wenyewe.
Sawa sawa. Sawa nenda.
Wasema nini bi mkubwa? Huyu mchumba ni wangu tu.
Mwelekeze huyu mtoto, mwelekeze.
Alafu na bi mkubwa sikia, bi mkubwa hatujamaliza.
Hii namba chafu bi mkubwa unanielewa wewe mwenyewe.
Sawa.
Hatujamalizana bi mkubwa.
Sawa baba, sawa.
Mwelekeze.
Eh, alafu na huyu hapo tutakutana tu mitaa kati.
Sawa baba, sawa nenda.
Na hatujamalizana bi mkubwa, mimi nakwambia bado una chance.
Sawa baba nenda.
Baridi bi mkubwa.
Haya haya. Niko mwanangu.
Hapa nyumbani hizi dharau. Hizi dharau hapo hapa maskani.
Basi mwanangu.
Oa wewe.
Mimi nilikwambia huyu. Oneni mlivyoniharibia mboga jamani.
Oa wewe.
Wewe si unaitwa huko? Yaani unasababisha mwanangu anagombana na mwanaume. Shenzi wewe.
Kwa hiyo unaletea wanaume hadi maskani, uongo? Si ndio? Hadi maskani. Ni mkubwa wangu yupo, hizi si dharau. Eh?
Niko sio kampiga mtoto wa watu.
Hizi si dharau. Ni mkubwa eh?
Niko sio kampiga mtoto wa watu.
Huyu wife wangu, sawa? Alafu mimi mtoka kijijini kabisa huko. Hajui chochote. Oa wewe.
Niko. Niko mtoto wa watu, niko.
Oa wewe.
Niko. Wewe ondoka, nenda ndani. Niko mtoto wa watu. Umesikia? Mtoto wa watu niko. Oho. Nisikize mimi mama yako. Mtoto wa watu. Mimi nikiongea hapa unaona mimi mjinga. Mimi nikisema unaona mimi mjinga. Leo umeyaona mwenyewe. Watu wanakuja mpaka nyumbani hapa. Umeona eh? Haya, sitaki makelele. Hamna kumgusa mtoto wa watu. Umechoka, mrudishe wapi? Kwao. Oho. Sogea gari nipige ngazi vizuri jamani. Ah. Takuja kuumizana bure jamani. Ah. Mboga zangu. Ah. Mmeniharibia hadi mboga jamani. Hivi namna hii kweli mboga mmezikanyaga hivi. Mwenyewe nahangaika na mwaga mimaji kutwa. Ah. Jamani. Ah. Mambo gani haya jamani kweli jamani mboga zangu. Yote nataka mimi jamani. Huh? Yatanitokea puani. Oh. Jamani, jamani mboga yangu wameikata. Oh. Jamani mboga yangu ilikuwa inakuja vizuri.